Bana, mchezo umetamatika hapa Dar es Salaam kati ya Young Africans dhidi ya Al Tripoli. Mchezo umetamatika, Young Africans kakubali bao 2-0 kutoka kwa Al Hilal Jam. Mchezo ukiona hapa ni mashabiki wekundu, ni mashabiki wa Young Africans wakitoweka, maana kutoka kwenda kwa kukimbia kwenye mchezo huo. Ukiona hapa ni shabiki wa Yanga kweli kweli ana vipi basi?
Mfululizo.
Mbona kama una uchungu sana?
Lazima tuwe na uchungu kwa sababu timu ya kwetu. Tumepata. Tunakuja, tunatoka majumbani, tunakuja kushangilia Yanga. Viongozi ambao tuliwapa zamani ya kuiongoza Yanga tukiamini wanajitambua, wana uweledi. Katikati ya msimu unabadilisha kocha eti kwa kufungwa mechi mbili ambazo unajua sababu. Unajua kabisa kocha huyu kafungwa mechi mbili ndio, lakini sababu unaijua timu yake ilikuweje, alikuwa na majeruhi kibao. Mechi mbili za kumuondoa kocha. Kocha ambaye huko timu yake ndo kwanza ilikuwa mechi zile mbili alizofungwa ndo karuhusu magoli. Timu ilikuwa haijafungwa, inacheza vizuri, kashajua falsafa yake, kashapanga program ya kucheza ligi ya mabingwa. Katikati ya msimu unambadilisha kocha, unajua una mechi za klabu bingwa mbele. Unaleta kocha ambaye hata hajawahi kucheza ligi ya mabingwa. Si umeipata? Kocha hana CV yoyote, hata mwenyewe jana kakiri hajawahi kucheza mechi yoyote na ligi ya mabingwa akiwa kama kocha. Wewe unamleta akaanza kucheza klabu bingwa kwenye katikati ya
Ila walisema ni kocha kutoka Spain.
Hapana blaza, sasa hivi mpira uendeshi kwa majina. Unaenda kucheza klabu bingwa kule kuna makocha ambao wana experience. Mechi kama hii hapa, umemwona Ibenge alichokifanya. Anacheza kwa akili. Kocha muda wote haelewi nini achofanye kwenye timu yake. Si umeipata? Kuna baadhi ya wachezaji unawaona kwamba hao wachezaji tayari washakata moto, lakini haelewi amtoe nani amweke nani. Ana mbinu, hajajiandaa na hii michuano. Kwa hiyo anatusababisha sisi tuongee tuonekane kwamba sisi watu wa mashabiki hatuna uvumilivu, lakini mpira uko wapi? Uko wazi. Kila mmoja anajua mpira namna gani unavyochezwa, kwa sababu mpira hauchezwi chumbani. Mpira unachezwa kwenye kioo, kila mmoja anaona. Si umeelewa? Kwa hiyo tunapoongelea mpira tunauongea tukiwa tunaujua.
Mechi ya kwanza mnapoteza.
Mechi ya kwanza tunapoteza. Tuna kila sababu ya kujipanga. Lakini kama wataendeleza huu upumbavu ambao tunauona, tusitegemee chochote msimu huu. Hata kwenye ligi naona kabisa Yanga ni ile ile. Wachezaji hawana morali, wanacheza tu ili mradi uwanjani. Timu yani unaona kabisa tu kwamba imeenda tu ili mradi kukamilisha dakika 90, lakini hakuna chochote wanachokitafuta. Kila
Bana, ni mchezo wa dakika 90 umekamilika Dar es Salaam kati ya Young Africans dhidi ya Ahly. Hao ni mashabiki wa Young Africans wakitoka kwa lawama baada ya kupoteza bao 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Hao ukiona ni kundi la mashabiki hawa wakitoweka. Wanatoa ubaya ubwela.
Kocha hapa.
Kocha kafanyaje? Kocha kafanyaje?
Tatizo tujue mpira wewe unachezwa.
Anazingua, kocha anazingua. Mimi nakwambia. Unasikia? Engineer cha kwanza anazingua. Cha pili, wao kufungwa mechi mbili unamfukuza kocha kweli? Mechi mbili unamfukuza kocha.
Lakini mlirizika.
Yaani sielewi yani.
Unasikia bwana? Ilikuwa ipo hivi. Yaani kwamba unapofanya kitu kwa maamuzi ya akili, sawa? Kocha mumfukuza, leta kocha mwenye akili. Ile sio kocha. Pale engineer ametupiga, sio tumuelewi. Engineer sio ametupiga, basi sisi tuelewi. Sisi tunaamua sio yeye. Sawa? Kocha hatuna. Pale, ile sio kocha wewe. Lakini leo ni Suleiman aleta kocha mwenye akili zake.
Brother, kumbe ndo kufunga, yani kufungwa kunauma hivi.
Mechi tatu unapoteza.
I say naumia sana. Naumia sana. Yaani kwanza hata sura yangu na shangaa nitaiweka wapi? Hapa nyumbani narudi saa 10 ya usiku. Narudi nyumbani saa 10. Kesho sina haja.
Kesho mechi tatu unapoteza.
Mjomba, yani mimi hapa nasema hivi bwana. Hivyo cha toto atoa ushindi. Anamwambia Dube nini Dube anamwangalia bado Dube.
Dube si mgeni rasmi?
Nini?
Dube si mgeni rasmi huyo. Dube si mgeni rasmi huyo. Bana, hao ni mashabiki wa Young Africans akitoka machozi kwa kweli, mwana mama akitoka machozi mchezo huo. Shida nini mama toka machozi? Kwanza pole na matokeo.
Asante, ndo mpira ulivyo.
Subiri kidogo basi tuongee. Subiri kidogo tuongee.
Ndo mpira ulivyo bwana, niache.
Subiri kidogo tuongee. Subiri kidogo tuongee. Uchungu mama. Bana, bado hapa tupo Dar es Salaam hapa. Ukiona hao ni mashabiki wa Young Africans wakiwa wanatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Mimi jina langu ni Tyson, niko hapa Dar es Salaam baada ya mchezo kutamatika. Young Africans kapoteza kwa bao 2 kwa nunge. Hawa ni baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakitoka katika uwanja wa Benjamin. Wengine wakitoka kwa machozi na wengine wakitoka kwa furaha. Hii ni furaha ambayo ilioje.